Nini geti kali, kumbe umechoka kudandadanda kudandia.
Kwake Musa. Tunaweza kufanya za pili zile. Lakini kwa sasa mimi nadhani tuweze kupiga mastori tuna majamaa kwa sababu time imekimbia kinoma noma. Tumebakia dakika 12 kabla kuweza kutimia saa 9. Tapisha habari za kimichezo na kutakuwa kuna mastori kibao humu ndani kuhusiana na muziki wa Dodoma. Watu wana hasira sana na muziki wa hapa Dom. Kipi ambacho wanacho time hiyo itaweza kuhusika hapa. Si ndio maana yake?
Yeah. Eh bana, andre K. Hiyo mvaa headphone kwanza, unasikia hiyo beat kwenye background?
Oi, oi, oi. Naisikia, naisikia.
Unakumbuka wapi kwanza?
Miaka ya 90 bana, mdundo wa Cyrus, ngoma ya mwanangu Mzichi, brother yangu na brother Goda nini walifanya kitu kizuri sana.
Au sio?
Yeah.
Aukumbuki Kilinge?
Ah. Dai say. Kana kiona hivi ila fresh harakati bado zinaendelea nini fresh, tutasomana fresh tu nini.
Au sio? Tuko na Andre K kutoka eneo 7 na mmoja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa hip hop kidomdomo, au sio?
Yeah.
Lakini pia tuko na Jembe Air Jordan. Mimi nikuita hivi kwa sababu t-shirt yako imeandikwa hivyo ni.
Yeah.
Mzuka.
Mzuka.
Mara kwanza tumeonana bana. Tunaonana kwenye ma Facebook nini?
Yeah, ndo mara ya kwanza. Ma Instagram nini?
Au sio?
Yeah.
Eh, maana kama wasanii wa jamaa ambao pia wanasikiza Dom Hits, tuko na nani humu ndani?
Yeah, mi ni producer Mogela toka 14 Records.
Yeah.
Yeah, ile kweli yeye cool.
Okay, lakini pia kama jamaa ni rafiki yako kupitia fan page yake ya Facebook utakuwa ushajua tangu asubuhi jamaa aliposti atakuwepo ndani ya ABM Radio kwenye show ya Dom Hits.
Yeah. Yeah.
Eh bana, kwa nini jamaa unakuwaga kimya sana hivi?
Yeah, kimya unajua mi mbali na mziki kwamba mbali na kuwa nafanya mziki mi pia na familia na mambo mengine mengi ambayo nayafanya.
Yeah man. Okay.
Nafanya video shooting na vitu vingi ambavyo nafanya. Sema kimya yangu ilikuwa ni katika kujipanga zaidi ili tupate quality nzuri ya mziki, si unajua?
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kimekufanya uwe tight kidogo kwa ajili ya kufanya muziki una quality? Ni kwamba unasoma kupitia muziki ama ni aje? Una kitu gani ambacho kinakufanya upate muziki mzuri?
Mimi kitu ambacho kinafanya nipate mziki mzuri ni kutokana na kwamba muda mwingi natumia kufanya mziki, ingawa ndio mambo mengine huwa nafanya, lakini muda mwingine huwa nafanya mwingi kutumia kufanya mziki ili unajua unapofanya kitu mara kwa mara unapata kujifunza.
Yeah man. True that, yeah.
Unajua kwa sababu mimi nafanya mziki muda mrefu, unajua nafanya mziki muda mrefu, hata Jeff mwenyewe anajua.
Yeah man.
Ila kitambo sijaleta ngoma kwa sababu nilikuwa nataka nipate kitu kizuri. Yeah.
Na unapata challenge gani unapokuwa unasikia producers wengine wameachia mikono yao na ngoma zao za hatari? Wewe unapata challenge gani yani kwa upande wako?
Yeah. Nikisikia ngoma zao huwa napata hasira na mimi napata hasira kufanya kitu kizuri. Sema sasa kidogo inakuwa tatizo kwa sababu kwa ngoma huwa siogopi.
Uogopi mwanangu unaposikia Dabo kabonga bonge la dundo yani?
Huwa siogopi kwa sababu mimi mtu ambaye namwangalia zaidi ni P-Funk. Sasa enzi hizo P-Funk anafanya mziki ambao mimi nikisikiza naogopa, lakini bado hainikatishi tamaa.
Yeah man.
Sasa kwa maproducer wengine hawa hata wakifanya huwa hawanitishi.
Au sio?
Yeah.
Leo unakuja kupremiere ngoma mpya, sio?
Yeah.
Na hiyo tunavyofahamu kwamba kuna studio zingine ukienda labda MJ Records au ukienda kwa P-Funk Majani pale kuna maproducer kama wawili kwa ajili mwingine anagonga beat, mwingine anafanya mixing, au sio?
Yeah. Mwingine. Yeah.
Humu ndani vipi, umehusika mwenyewe tu mwisho mwanzo mwisho?
Humo ndani nimehusika mwenyewe, sema kuna baadhi ya sehemu ndogo sana nilikuwa namwachia hata Madaraka. Sasa Madaraka pia anajifunza production.
Okay. Madaraka ni nani?
Madaraka ni msanii, yeye anajifunza production pia.
Okay, uko naye pale studio.
Niko naye pale studio.
Hizi ngoma ni za wasanii wenyewe ama ni ngoma zako mwenyewe?
Ni za wasanii.
Maana siku hizi tunaona maproducer wenyewe wanaimba, tunamsikia Dabu naye anaimba, au sio?
Yeah. Yeah.
Tunamsikia nani yule?
Yeah.
Kidman, kuna Noti nini?
Noti wengi. Oh, yeah.
Yeah, so hizi ni za wasanii wengine.
Za wasanii tu wengine, mi mziki niko nao kidogo, yani mi siimbi, huwa nafanya tu. Hits na nini.
Okay. Nilikuwa na kufuatilia sana kupitia fan page yako ya Facebook.
Yeah.
Tofauti na producer. Naona sometime unafanya mambo ya production za video.
Yeah.
Ni uko serious jamaa, una beep beep.
Ni niko serious, sema nini? Watu wanashindwa tu ile, unajua kwa Dodoma hapa wengi wanapenda kufanya vitu vizuri lakini wanashindwa tu gharama, unajua?
Okay.
Yeah, ndio hivyo. Lakini tuko serious, sema sasa hivi tumejikita zaidi kwenye mambo ya mafilamu kidogo yanalipa.
Yeah.
Yeah, ndio maana tuko huko.
So kwamba hizi nyimbo za kibongobongo za audio mieyusho, si ndio?
Meyeyusho.
Mafilamu ndio yanalipa.
Yaani audio unajua, yani mimi nimeanza kufanya longi, kuna video zishatoka kama cha Mike na zingine nyingi zikafanya vizuri. Sema hasa ukipeleka hata media kule television huwa wanasema kwamba audio ziko chini.
Yeah man. Yeah, okay.
Yeah. Sasa kwa Dodoma nyingi audio zinakuwa chini. Sema ukipata nafasi ya kufanya video na mtu mwenye audio kali ni rahisi sana kucheza.
Yeah man.
Unajua promo ya video ni rahisi zaidi.
Kwa hiyo wewe kitu ambacho pia unaona kwako rahisi ni kipi, kufanya audio ama kufanya video?
Mimi audio naona ni rahisi sana kwa sababu audio hainichukui muda mrefu kama nikifanya video.
Okay.
Yeah.
So nao kichupa gani ambacho pia umefanya tangu anza kufanya production za video?
Yeah, vichupa nimefanya vingi. Vichupa nimefanya vingi sana yani.
Atakuwaje kusoma. Sema mbali na vichupa back in audio kwa zile ambazo unazifanya.
Yeah.
Tulikuwa tunafahamu Mogella ana stands for, kwa James Records, lakini kwa sasa ni 14.
Yeah. 14.
Kwa nini uliamua kuchange James Records na ku
Hiyo ni kwa sababu za kimtandao zaidi. Unajua nikitumia logo ya Jams kuna mastudio mengine makubwa mbele yanatumia logo hiyo hiyo.
Okay.
Ya James Records, okay.
Yeah, kwa hiyo nikaamua kwa sababu nataka kuingia kwenye mtandao, nikaamua nibadilishe kidogo nitumie 14 pia kwa sababu hata muonekano wa studio pia umebadilika na vifaa kila kitu. Na tukaamua kwa watu wengine.
Na Mogella labda kwa kubadilisha badilisha hivyo majina leo James Records sijui nini nini Records, uone kwamba unapoteza wasanii wako.
Yeah. Yeah.
Mtu anaweza kawa hata Dar es Salaam akifika Dodoma anamtaka Mogella, anataka kufanya naye kazi, anaambia bana Mogella siku hizi yuko studio fulani.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Watu walilalamika sana baada ya kubadilisha hiyo logo, wengine wakasema Jams ni nzuri zaidi, lakini nilipojaribu kuwaelewesha walijaribu kunielewa kwa sababu tunataka tusonge mbele zaidi, unajua.
Okay.
Yeah.
Bana, una swali lolote kwa producer au sio? Mshikaji ambaye pia way back amekuwa kwenye game kwa muda mrefu na amekuwa kimya, na una swali lolote kupitia kwa andika neno WS, acha nafasi, andika message yako kisha ipush kwenda 15678. Tuanze na ngoma kwanza ama ni aje?
Kwa sababu time imekimbia, mi nadhani tugonge kwanza ngoma, tupishe habari za kimichezo, kisha tukirudi tutakuwa na mengi ya kuongea kama alivyo Mo, atakuwa na Mo ya kuongea pamoja na Andre K, naye amekuja kupremia mkwaju wake mpya for the first time. Tutakuja
Andre K amekuwa director siku hizi.
Andre K ananeneva kichizi yani. Labda kati ya zile ngoma za kutoka 14 Records kama zipo mzee, tuyaachie moja, sio?
Okay.
Yeah.
Huyu.
Huyo yuko anasoma huyo. Yuko anasoma Jamhuri pale, yuko form 4 sasa hivi.
Okay. Au sio?
Yeah.
Ni zukuzuku fulani hivi eh?
Ni Zuku Nyumba fulani.
Nimesikia hayo maadhi ndani humo ndani. So jamaa umekaza sana yani, wewe ujio mwingine au sio?
Yeah, huo ujio mwingine kabisa. Yaani wewe utaona tofauti ya muziki.
Okay, msikilize Rehema kwenye background ikiwa ni mkwaju wake kwa mara ya kwanza unasikiliza ananitesa, au sio?
Yeah.
Brother mzima
Simu yako mimi sijaipeleka.
Nafasi kwenye moyo wake sina, nitafanyaje la kufanya sina. Nafasi kwenye moyo wake sina, nitafanyaje la kufanya sina.
Unakaa
Navumilia.
Haiwezekani.
Moja na wewe kula vya watu unapenda penda pande za klabu kila siku na kwenda kula vya watu, unapenda penda pande za klabu kila siku na
na mix ngoma iko fresh mwanangu. Ngoma ina sound vizuri bwana kwenye phone huko.
anaitwa Jay
kwenda.
Cha kudandia.
Faster. Unataka kusikiza pia sauti ya mtu mzima 16 ameweza kushirikishwa humo ndani
Umechoka, umechoka,
Yeah.
cha kudanda, demo anadandia dandia.
ona umechoka, umechoka.
Umetoka kusikiza vile ambavyo amemchana yo Bishosti, Uswazi afa anajifanya kama mambo ya juu hivi. Jay Faster ni aje jamaa, ni noma. Yaani moja kati ya record ambayo inachezeka, inasikilizika and all that.
Jeff we, labda jamaa huyu hapa mshikaji kwenye ngoma.
Mogella
Mwanangu huyu demu yupo kitani kwenu eh?
cha kudanda.
Hamna, hizo ni fununu tu.
Funguka mwanangu. Basi usimtaje, yupo eh?
Ujue kwamba mtu kama mimi Jay Faster design kama huwa idea zangu huwa naandika ambayo maisha halisi yani.
Yeah man. Au sio?
Umeona?
Lakini unajua mabishosti wa hivi wapo kule kitaa.
Yeah, wapo na mimi ashanikuta.
Wapo. Si unaona sasa amefunguka mwenyewe.
Eh.
Anyway, 16 ulikutana naye studio ama ulikutana naye kitaa?
Ujue kwamba 16 kama 16 kwa sababu mimi sasa hivi ujue nafanya kazi na brother Mogella.
Mogella, yeah.
Yeah. Siku hiyo imetengenezwa beat, nikaandikia mistari yangu.
Okay. Okay.
So brother Mogella akasema hapa kwenye chorus hii atakaa mtu mzima 16.
Yeah man.
16 akapigiwa akaja akafanya yake.
So ngoma inaitwa Cha Kudandia.
Eh.
Da, bwana
Cha kudanda, cha kudandia.
Cha kudanda, cha kudandia ndo huyo huyo.
Chakula si ndio yule yule Jeff.
Cha kudandia.
Eh?
Eh.
Haina noma. Ni Jay Faster umetoka kusikiza. So kama unaifeel hii ngoma yake, unaweza kuandika neno WS, acha nafasi kisha tuma kwenda namba 15678. Mogella, Moe Kaali, sogea hapa kuna au sio?
One love Motaki.
Mo Touches, kuna utofauti mkubwa sana ambao toka mimi nafahamu muziki ambao ulikuwa ukiufanya kipindi kile mpaka sasa kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
What happened?
Yeah. Yeah, hiyo ni kwa sababu kukaa kwa muda mrefu na kuweza kufikiria kitu cha kufanya ambacho ni kizuri.
Okay.
Unajua tulikuwa tunatafuta mziki fulani ambao utafanana na wenzetu huko. Unajua kuna nyimbo za Kidodoma zimeweza, ngoma ikipigwa tunajua hii ya Kidodoma.
Sure.
Lakini mziki kama ukiusikia mwenyewe unajua hii ni ngoma kweli, yani kokote yani.
Kote kote unachezeka.
Yeah.
Shout out sana kwa hilo.
Yeah.
Na ni changamoto pia kwa producers wengine kuweza kujua sasa huu ni ujio wa kwake Mogella kaja nao.
Yeah. Yeah.
So nini ambacho sasa kinaendelea kutoka hapa ambapo umezipremiere hizi ngoma na huko mbele?
Yeah. Kuna ngoma ya Tisilai na wiki ijayo nadhani na yeye anaweza akaja kufanya yake humu ndani.
Artist Lai amepotea kichizi.
Tisilai kuna ngoma yake.
Way back sana.
Ndio nataka tumrudishe sasa hivi, nataka tumrudishe.
Okay.
Kuna ngoma yake inakuja ya hip hop.
All right.
Nataka tuonyeshe pia na kwenye hip hop tumekuaje sasa hivi. Yeah, yeah.
Safi sana. Na mbali na hilo sasa unasimama vipi kwenye vichupa vya ngoma hizi za washikaji zetu hapa Dodoma?
Hizo ngoma kama hii cha kudana ambayo unaisikia sasa hivi kwenye background ndio ngoma ambayo tunaanza nayo sasa hivi kufanya video. Yeah, ndio hiyo tunaanza nayo sasa hivi, ndio tulikuwa tunatafuta makarakta kwa sababu kuna mabosi wanataka waonekane humo ndani.
Okay.
Sasa unajua mtu akudantia, kuna mabosi inabidi adantie mabosi, kwa dereva bajaji, yani adantie adantie.
Huyo mtoto wa kike atakubali kweli aonekane kwa staili?
Ndio tunazungumza naye sasa hivi nini? Haikubali fresh.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Na kuna utofauti mkubwa sana kwenye industry ya muziki wa Kidodoma Dodoma right now.
Yeah.
Bila shaka tutakiwa tujipongeze, au sio?
Yeah.
Jeff, mziki mzuri, tunapozungumzia mziki kama cha kudanda ni kitu tofauti kabisa, unajua
Sure.
Yeah.
hauna tofauti na mziki wa kina Rich Mavoko.
Yeah.
Umeona? So kichupa lini jamaa?
Yaani hiyo kichupa kwa sababu wiki hiyo inayoanza ndio tunaanza kushoot kichupa cha hii video.
Okay.
Yeah, kwa sababu tulikuwa tunamaliza kuongea na huyo ambao ni Chakudanda mwenyewe tulikuwa tunaongea naye sasa hivi.
Yeah.
Au sasa hivi tunamfuatilia bosi ambao ataona kama ndo PDG humo ndani.
Okay.
Yeah.
Mko mnaongea na nani?
So
Nao mabede.
Cha kudanda mwenyewe.
Jeff unazingua bwana.
Chakudanda mwenyewe.
Jay Faster ni msanii wako ambaye uko naye, yuko lebo.
Yeah. Yeah, sasa hivi ndo niko naye lebo huyo hapa pia tuko na Madaraka na dada Lema.
Tumeona wasanii wengi sana wanakuwa wanaingia kwenye conflict na baadhi ya maproducer.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna studio nyingi sana, unaweza kusikia msanii fulani yuko lebo, studio fulani, lakini mwisho wa siku tunakuja kufika huko mbele watu wanazinguana, mabifi hapa na pale.
Yeah. Yeah.
We vipi kwa upande wako na Jay Faster?
Mimi nilijaribu kuwa na lebo tofauti na wasanii tofauti zikawa zimenishinda, lakini huyu dogo alishakuja studio kwangu wakati yuko Jamsi, nikawa nimemwambia kwamba Bitu afanye mazoezi kama anataka kufanya muziki kwa sababu nilimuona hayuko vizuri.
Okay. Yeah.
Ila kwa wakati tulipokuwa tumekutana kwa mara ya pili akaniambia bwana blaza, mimi nimebadilika. Kwa hiyo nikamwambia umebadilika kweli, njoo studio tuone inavyokuwa. Akaja nikamsikiliza na hii ni ngoma yake ya pili kwa sababu kuna ngoma tulifanya amefanya na Yuzo Mkali.
Okay.
Tulikuwa tuilete, lakini baada ya kumaliza hii tukaona hii yuko kwenye wakati zaidi tulete hii.
Lakini Mogella hujajibu swali langu.
Yeah.
Hujajibu kabisa swali langu. Yaani nazungumzia kuna wote tunaona wasanii wako lebo studio fulani, lakini at the end of the time, mwisho wa siku watu wanakuja kuzinguana mbele na kutokana na sio watu wanashindwa kuafikiana mikataba na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Ah, mikata, yeah.
Sijui kwa upande wako wewe unaangalia vipi ile?
Sasa mi ndo kwa mara kwanza naingia kwenye lebo tangia nimeanza muziki wa muda wote ambao nilikuwepo, kwa sababu hivi vitu niliwahi kujaribu vikawa vinanishinda.
Okay.
Ila sasa hivi nimeanza na huyu hapa na yuko hiyo Rehema tu, yani kikubwa namuomba Mungu huko mbele tusiwe tukazingua, kwa sababu najua ni binadamu na sisi. Yeah, ila kikubwa tunamuomba Mungu huko mbele tusiwe tukazingua.
Sure. Lakini pia hujawasilisha mikataba, mnaenda nao kusela sela ile.
Huyu hapa tumesaini naye mkataba, ila wengine bado sijasaini nao mkataba.
Okay. Lakini pia
Ya, kwa sababu tunaenda kufanya ngoma ya tatu sasa.
okay.
Yeah.
Na wengine labda ambao wanahitaji lebo unaruhusu au kuna wewe umepanga kwamba mimi namiliki wasanii kadhaa,
Nafasi imebakia watu wawili tu, kwa sababu nataka lebo ya watu watano ambao nitaweza kuwamiliki. Siwezi kuwa na watu wengi afu nikashindwa kuwamiliki.
au sio?
Yeah.
Anyway, lakini kama wewe ni msanii, ni ruhusa, si ndio?
Ni ruhusa, ni ruhusa, ni ruhusa.
Ruksa, okay. Kama wewe ni msanii una talent ya kutosha, mtafute Mogella. So jamaa atakupataje sasa ambaye pia anahitaji lebo?
Yeah. Yeah, tuna fans page yetu ya Moe Kaali.
Okay.
Ya, tuna na account Facebook, na account Twitter ya Moe Kaali pia.
Okay.
Ya, Facebook ni Mogella Abasi.
Na location labda kwa mtu aliyeko Dodoma anataka kuja studio.
Ya, location ni Area A pale.
Iko ile yeye.
Ukifika Area A ukiulizia Mogella hata mtoto mdogo hivi anakuleta.
Namba ofisi haipo.
Namba ya ofisi ipo 0717240080.
Au sio?
Yeah.
Yaani shavu la kutosha hilo. So mimi nadhani tu premiere ngoma ya Andre K au?
Yeah.
Okay. Tuko na Mogella humu ndani, moja kati ya maproducer ambao pia they been on the game kwa muda mrefu sana kidodoma Dodoma. Tunapiga naye story kadhaa kuhusiana na issue nzima ya music, lakini pia tuko na Andre K ana represent 07. Andre K, Baby Music imekuwa kama wimbo wa taifa.
No.
Kila siku tunaombwa hii ngoma. Jeff, unakumbuka? Eh?
Raia wameelewa sana nini.
Wameelewa. Alafu ngoma najua imeenda watu wameelewa mtaani kuliko haijapigwa redioni.
Lakini nakumbuka last week pia tuliongelea kuhusiana na I Wish, ngoma ya kwake Andre K.
Yeah.
Yeah.
Hajaiachia lakini imesambaa, ujue kuna watu wanazo kwenye simu, kuna kwenye mabodaboda, kuna siku nimeshawahi kuisikia.
Imesambaa yani. Yeah, mimi mwenyewe nilikuwa pande za chako ni chako siku moja pale, nikamwona mshikaji mmoja anayo kwenye simu anamrushia mshikaji mwingine.
Hapo jamaa kaweka sauti kubwa kichizi. Ngoma hajaiachia afu kuna situation kama hiyo ni aje?
Yaani unajua hicho kitu sometimes kinakuwa kama namna gani hivi, lakini mimi nafikiri labda kwa sababu kitu kilikuwa kizuri sana ndio maana imefikia kwamba hadi kimevuja, au sio?
Hadi umevuta pumzi.
Yeah man.
Lakini officially bado hatujaiachia.
Sasa
I wish.
Nani kaivujisha?
kwa nini sio official imeshavuja?
Nani kaivujisha?
Unajua tunaona kwa wasanii hata wakubwa akiona kama imevuja hivyo, ana tu kitu gani bora iachie.
Lakini pia Jeff, unakumbuka Beautiful ya 160, ile ngoma ilivuja kabla haijaenda radio na ilivuja demo.
Before nakumbuka.
Na baadhi ya radio nilisikia wanapiga demo. Ni mimi mwenyewe nilishangaa, sio imekuwaje?
Kiukweli aisee mwanangu mimi mwenyewe sielewi nani kaivujisha aisee.
Au wewe mwenyewe hivi?
Amna da kwanza aisee hiyo nitakuwa na mdisappoint sana hata brother Cyrus aisee.
Au sio?
Yeah, yani sijajua mimi mwenyewe nani kaivujisha. Mimi mwenyewe nashangaa tu mtaani watu wanayo nini.
Okay, sasa what's next?
Afu sielewi wala nini. Tunasubiri video ishe, tutaachia video kwanza ya I wish.
Video ujue ni unakaribia mwezi wa 4 sasa. Bora hata muende kwa Mogella.
Kuna mambo
Unajua Jeff, hata mimi nilikuwepo location ya kwenye video ya I Wish,
Yeah.
kuna yudom fulani.
pande za Yudom kule.
Kuna mambo ya kiofisi yameingiliana hapa katikati.
Okay.
Lakini nafikiri after 2 weeks hivi tutamalizia, mzigo utakuwa hewani kama kawa.
Nampigwa dandana sana shooting yako. Anyway, tuachane na I Wish.
Yeah.
Naifuata kule. Naifuata kule kule.
Naifuata kule kule. Yeah.
Ipi nini unaifuata kule kule?
Mafanikio successful yani kiujumla.
Big ya tisha sana.
Yeah.
Tumeona kuna production tofauti, production nyingi tumeona umezifanyia hapa Dom na hii ngoma imefanyika town kwa producer.
Dodoma, yeah kweli. Ime Jimmy Jize, Rokana Basement.
Okay.
Kama mtu unafuatilia tasnia ya muziki wa Tanzania tangia mwanzoni mwanzoni, Jimmy Jize, mtu akimtaja Jimmy Jize lazima utakuwa unamjua.
Okay.
Jimmy Jize na mwanangu mmoja anaitwa Rashdoni ndio amesimamia huo mzigo Rokana Basement, studio moja iko Dar es Salaam.
Okay. Lakini taarifa ambazo tunazo ni kwamba ngoma ulirekodi muda mrefu sana.
Nilirekodi mwaka juzi, ilikuwa chimbo tu.
Da.
Kwa nini unakuja kuiachia leo?
Unajua muda niliokaa hivi, maana nilikuwa nataka ni project yangu ya mwaka huu ilikuwa I Wish.
Okay.
Lakini kuna mambo hapa katikati yametokea. Kwa hiyo naona kama nitakaa kimya sana, afu nikaingia chimbo nikaona mizigo ipo mingi tu, au sio?
Okay.
Nikaona sio kesi, niwaachie wanangu wa Dodoma na sehemu zingine, naifuata kule kule hiyo nimefanya na Slim Saa nini, Rokana Basement wamesimamia huo mzigo. Yaani naona fresh wakati tunaisubiri I Wish watu wapate kitu kingine wasije wakamsahau Andre K. Maana Dodoma sasa hivi du inatisha sana.
Vipaji vimekuwa vingi.
Watu kibao wanafanya aisee. Yaani unajua yani zile paka sio wenyewe sisi tunakuwa kama tunasahaulika, lakini tumeona sio kesi, mizigo bado ipo kibao. Tuna nyimbo nyingi sana mzee Jeff yani.
Ni kuzitoa tu kwenye machimbo mlipoziweka.
Ni kuzitoa tu kwenye machimbo nini ma mixtape kama hivyo yanakuja na yenyewe fresh.
Lakini Andre K na mimi najua uko under management ya Dreams Records, sio?
Yeah. Niko Dreams Team.
Dreams Team, sio Dreams Records.
Yeah. Sio Dreams Record. Pale lebo yupo Gimuya tu.
Okay. So tunapozungumzia Dreams Team na Dreams Records ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Ni vitu vili tofauti.
Vitu tofauti yake ni nini labda?
Sisi ambao tuko Dreams Team, yani tunafanya kazi na Dreams Record.
Okay.
It means kwamba hatujasign mkataba wowote, hatujafanyaje. Yani we work as a team.
Okay.
Yeah.
So vipi kuhusiana na timu? Umeinform kwamba leo unakuja kupremia mkwaju mpya, isi kama mwisho wa siku.
Wanajua brother mwenyewe, unajua hichi kitu tumekata na brother Cyrus, tumeshauriana wote kwa pamoja, wakina Frank, wakina Aminu, wakina Luka, wakina Adamu. Yani mimi niko timu yani, au sio? Wakaona sio kesi kitu kama hichi kiachie sasa hivi.
Au sio?
Yep.
Mziki upi sasa mzuri kati ya I Wish na huu mkwaju ambao pia unauachia leo? Au kuna
Zote ni shida ise, yani hiyo vitu viwili vote.
chagua moja bwana wewe.
Kusuka huku nyoa.
Unajua naifuata kule kule ni aina ya nyimbo ambazo hata hapa Bongo wengi hawafanyi. Ni vitu fulani hivi kama trap music.
Okay. Yep.
Alafu I Wish ni muziki fulani hivi.
Waki bebe baby.
Lavidavi.
Wa teenager sana. Zote ni ngoma za kiteenager sana. Lakini hii naifuata kule kule ya kibabe yani.
Andre K M premiere mwenyewe afu tuiachie.
TLT.
Bana inakuwaje ese bana, Andre K hapa au sio bana? Niko na wanangu nini Mogela, DJ Jeff, DJ Raj au sio bana? DDC kama kawa, NO7 nini, GSA Gwasa kama kawa. Andre K bana na chango mangu leo inaitwa naifuata kule kule. Nimefanya na mwanangu Slim Saa YC au sio bana? Rokana Basement nini fresh Jimmy Jize, I see you brother.
Kuna baadhi ya watu wanazungumza, alikuwepo yule mshikaji nani, yule bonge Amini pia alizungumza kuhusiana na hicho.
Amini.
Yaani kwenye mwenye ngoma kamfunika ambaye amemshirikisha.
Lakini mi naona pale nimefanya kitu kikubwa sana kwa sababu hata ukisikiza verse ya mwisho ile, yani nimetumia katika verse moja nimetumia mitindo mingi sana.
Yeah man.
Yani kila mistari miwili ilikuwa na mitindo yake. Mi binafsi najivunia nimefanya kitu kikubwa yani. Vitu ambavyo Bongo hawachani, wanachana flat.
Lakini pia Andre K, haya sasa ni ya kwangu ya moyoni.
Yeah.
Mimi nimekuwa nikinunika sana, kwa nini I Wish haijatoka? Yaani mimi mpaka leo hii na Jeff Daily huwa namwambia kuhusiana na hiyo ngoma.
Ni ofisi kwa ujumla kama nilivyosema, lakini very soon I wish tutaanza kuiachia video kwa sababu najua nani audio itakuwa bado inafuata kule kule, lakini hapo mbele pia audio tutakuja kuiachia ya I Wish.
Lakini pia mimi basi mimi niombe ofisi hiyo ngoma ichomoke.
Ni mipango tu ya ofisi yani.
Mimi najua Silas atakuwa anasikiliza show.
Najua sasa nasikiliza nini atajua.
Brother Silas, hii ngoma naomba tuiachie basi. Bila shaka atakuwa amenielewa, au sio? Okay. Vipi na wewe na Slim Saa? Yaani
Slim Saa ni mwanangu sana. Slim Saa da ananipa kiki yani, ananipa kiki kubwa sana nini, nashukuru Mungu. Sana kama hivyo nini, maanake mimi sijamjua Jimmy Jize bila Slim Saa.
okay.
Yaani nimemjua Jimmy Jize kupitia Slim Saa na watu wengi kimjini mjini nawajua kupitia Slim Saa. Yaani napenya sehemu kubwa sana nikiwa Dar es Salaam kupitia Slim Saa. Kwa hiyo Slim Saa na mchango fulani hivi katika muziki wangu nini fresh.
Na tunajua kwamba Slim Saa alishapenya right now na yuko MJ Records, sio?
Yeah, iko MJ Records.
Na mikakati labda ikoje kwa ajili ya kupush muziki wa Andre K kupitia Slim Saa? Yaani plani zake ni vipi kupeleka ngoma media, kwa sababu yeye tayari alishakuwa na access na presenters wengine kwa Dar es Salaam.
Yeah.
Mipango yenu ikoje na Slim Saa?
Yani unajua mpaka sasa hivi Slim Saa alipofikia ana ile nguvu ya kusema labda achukue labda nyimbo zangu mimi aende azipushi radio labda radio zingine zingine huko, au sio?
Yeah. Yeah.
Uwezo alionao sasa hivi ni kunikutanisha na watu niweze kurekodi ngoma kama hivi, au sio bana? Na some kind of promotion nazipata kwa kupitia Slim Saa. Kwa bado yani hatujafikia sehemu ile, au sio? Labda useme labda Slim Saa kafika kama AY, labda mimi nimefika labda si kama sijui labda FA, bado hatujafika huko, lakini tunaenda taratibu taratibu.
Okay.
Nani Mungu anasaidia nini fresh, soon vitu vitakuwa vikubwa.
DDC imefikia wapi DDC?
DDC kama kawaida tuna ngoma yetu inakuja inaitwa TBL TCC. Hatari.
Toka Lindo.
Kutoka Lindo
Kutoka Lindo haina muda mrefu sana kwenye media.
haina muda mrefu sana.
So kwa nini mnazifululiza hizi ngoma?
Yaani sijui naweza nikasema kwa sababu tuna madini mengi sana, alafu watu wanapenda kuwasikia DDC.
Kwa sasa hizi ni madude tu.
Sasa hivi ni madude tu na ma mixtape yanakuja nini fresh.
DDC kwanza mko ngapi? Mimi nasikia tu.
Tuko wengi, yani DDC is all over yani. Wako kina Luka yani.
Malali.
Adamu Old School, Javani Chunangozi, Dogo Miracle, Bad Buda Fuvu, mimi mwenyewe, Mwene tu Chris, wakina Goda, K-Tuda, Slim Saa yuko DDC yuko IC.
Bad Fuvu. Slimsa.
Au sio bana?
Okay.
Wapo wana kibao wakina Sanja, wengine hawafanyi music, au sio?
Kina Bonito.
Kina Bonito wale wote yani, we family.
Okay.
Dai bana, DDC wako nyuma, yani like kama Wu-Tang Clan vile.
All right. Kibao. Kibao. Yeah, mimi nadhani Andre K time nayo inakimbia kinoma noma.
Haina kweli aisee.
Labda na nini sasa ambacho naambia fans wako right now ambao wanamsikiza Andre K kutoka anaifuata kule kule kile ambacho kinaendelea na malengo yako kuanzia hapa mpaka pale ambapo I Wish itakuja kuiachia.
Kwanza nataka niongee na wakali wa media, huu ni muda wenu wa kusapoti mziki mzuri, au sio bana? Tuache ushikaji ushikaji ule, tusapoti kitu kizuri, au sio?
Kwa watu waendelee ku request ngoma hiyo hapo ya Andre K nini. Yaani in short tu sio mziki mzuri wa Andre K, wasupport mziki mzuri wowote ambao unaletwa ABM Radio na radio nyingine ili mziki wetu ukue. Majungu majungu nini nini, fitina fitina hazifai wala nini, zinakuwa zinatulostisha, alafu sometimes zinatupa stress, au sio? Kwa hivyo vitu havifai wala nini nini, yaani hivyo tu.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Na ile tofauti imeisha kati ya nyinyi na Love Laboratory. Maabara ya mapenzi.
Maabara ya mapenzi. By the way, kulikuwa mna tofauti, tulikuwa tunawaelekeza wadogo zetu wote wale. Kwa hiyo tulikuwa tunawaelekeza tu kwamba mziki sisi tumeutoa huku, tumeuleta hapa, au sio?
Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende hivi, tusiende njia zao walizokuwa wanapita. Inshallah naona sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, wameelewa fresh, yani fresh.
Mpango mzima.
Au sio? Andre K, Andre Kim kutoka NO7 ni moja kati ya wana hip hop ambao pia wana bang vizuri sana katika industry ya muziki wa hip hop. Eh bana, Jay Faster, kama umekuwa bored sana mwanangu, au sio?
Yeah, your time.
Umekuwa au unataka kuchana nini?
Amna mi acheni tu ni rap.
Huyu anachana, mpe biti.
Eh?
Acheni ni rap.
Hiyo style gani ulionyoa?
Ah, hii hapa kidogo mshawasho.
Kiduku msawazo.
Kiduku mshawacho.
Wewe mzinguaji wewe.
Yeah.
Jay Faster.
Unataka kupita kwenye hii biti?
Acheni nipite.
Unapita nayo mumu?
Yeah.
Ah?
Tisha sana Jay Faster. Twende, we go now.
Kidume anaumiza ndonga kisa demu mtaa wa saba ni bora ngepanga hoja pande gani apate chada pata business usiishi kama kapuku send down panga stress walete sikose buku Money fight kama fetus dozi night kama teta kudozi dozi kekili usidozi paka ukaziko kwa mkombozi kozi bili sio kusuka tatu kichwa what's up wapi more touches baby.
Wa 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 ah. Aya. Wa. Umetisha sana Jay Faster. Jay Faster, ujio wako wewe unafikiria utakuwaje labda kwa fans wako?
Ujio wangu kwanza mimi kama mimi ni tsunami. Kwa sababu gani?
Yeah man.
Yaani kazi kama kazi nazo kazi nyingi. Naimba, nafanya hip hop, nafanya hizi relax kama cha kudanda.
Yeah man. Okay. Yeah man.
Umeona? Najua kuna mzigo wangu ambao mwanzo niliutanguliza ulikuwa unaitwa Mtoto Mtundu.
Okay.
Watu walicheza sana uswazi na nini, ila kwa sasa hivi nipo kwa Mo Touches, ujio mpya na mabalaa mapya.
Au sio? Mpaka sasa hivi umerekodi ngoma ngapi yani? Ambazo ziko library.
Mpaka sasa hivi kiukweli na track kama 8 hivi.
Da.
Ila ambazo zina mixing nzuri ambazo ziko hit. Naweza nikasema ni track 5 ambazo ambazo 3 nimefanya kwa Mo Touches na 2 nilifanya kwa Kevi Mbezi Dar es Salaam.
Ah, okay. Zingine bado demo demo fulani. Okay.
Yeah.
Labda kwenye hii mikwaju mingine wamo wakina nani? Wakina Andre K, umo tumesikia 16 sasa. Wakina nani wamekaa humo ndani?
Kuna kazi nyingine ambayo nimefanya na mdogo wangu Yuzo Makopa, Dogo Yuzo.
Yeah. Da, mimi namuelewa sana yule bwa mdogo yani.
Dogo noma.
Alafu kuna hii mpya ambayo nataka kuiachia sasa hivi. Kapita Mnyamwezi wangu ambaye kwa sasa hivi amesanda game.
Nani?
Friday.
Friday amesanda.
Acha mambo yako bwana. Kasanda game yule jamaa.
Sio, simaanishi kwamba kasanda kivipi. Unajua kwa sasa hivi Friday ni msanii mzuri sana kwa Dodoma hii.
Yeah man. Yeah man.
Yeah, basi mimi nimeamua tu kufanya naye, hebu tuache hizo. Nimeamua kufanya na mwanangu Friday.
Tuache zikoje?
Tuache habari hizo.
Amesanda game.
Hajasanda.
Friday amesanda game jamani.
Hajasanda. Usitake beef bana.
Yo, na for real kama mtu umeamua kufanya naye kazi maana yake unamkubali, sio?
Hapa
Yeah.
Jay Faster, mimi niweze kukupa masharti ya kutosha kwa sababu uwezo wako ni mkubwa. Wale ambao wanakusikiza washaelewa nini ambacho unacho. Bila shaka kidogo mtandao kwa unazingua, lakini jamaa anasema DJ Jeff na DJ Raji, hiyo ngoma kudandia kiukweli imesimama safi ya kazi bute na uwezo jamaa ni Mzirai Mwidami wa Dodoma
yeah. Tisha
Yeah,
Club, au sio?
sana.
mia mzazi nitakaza.
Kama akiwa ame represent kwa wote ambao wameweza kusikia kazi zako. Sasa nini ambacho unawaambia wale ambao wanakusikiza right now?
Mimi kiukweli ninachoambia, yani cha msingi ni kujipanga, ni kwa masikio yao watoe yani ule uchafu, waandae raha tamu ziweze kuingia kwenye ubongo za Jay Faster.
Yeah man. Au sio?
Yeah.
Ah, okay. Labda tukamilishe kamilishe na Mogela.
All right.
Mogela yuko busy na
Yeah.
Ndo mambo yake.
ujio mzuri sana kwanza, big up sana kwa hilo.
Yeah. Ah, asante sana, asante.
Yaani so snitch kwa sababu uko hapa.
Yeah.
Unajua kuna ile watu wanamsifia mtu tu kwa sababu yuko hapa.
Yeah.
Yaani ni kiroho safi.
Yeah.
Na hiyo mizigo mingine inayokuja,
Yeah.
picha ikoje labda?
Yeah. Picha naona tunaweza tukavuka pale ambapo tunapataka. Kusema kikubwa sijui nisemaje, lakini mimi nahisi tukiendelea kusapotiana kama hivi nini tutavuka pale ambapo tunapataka.
Au sio?
Yeah.
Na tumeona jamaa amefanya collab na 16.
Yeah.
Na 16 amefanya ngoma pia kwako?
16 na ngoma yake ambayo alisema anataka kuiperform Jumamosi hapo.
Kwenye ile bata batani kule.
Kwenye bata zao. Yeah.
Na vipi kuhusiana na access ya jamaa Jay Faster, amepata naye kupiga kimeo upande ile?
Yeye bado hajapata nafasi kwa sababu sijajua wanatumia utaratibu gani mpaka watu kuperform pale, kwa sababu nilivyosikia tu jingo nilisikia watu wametajwa kwamba huyu na huyu ataperform pale, kwa hiyo sijajua kama huwa wanapokea watu tofauti pale. Yeah.
Ah, okay. Labda mimi cha kumsaidia nitamsaidia jamaa
Kidai hela wakupi show.
Yeah.
kaimbe kwa sababu wale jamaa walioandaa show ni wanangu sana tu yani, au sio?
Kidai hela wakupi show.
Ah, labda cha mwisho mwisho kwa fans wako Jeff unataka kujazia?
Tutegemee nini kutoka One Four Records kutoka sasa?
Yeah. Kwanzia sasa hivi tutegemee tu mziki mzuri. Tutegemee mziki mzuri na tutegemee video kali kutoka 14 Pixel Video.
Okay.
Tutegemee video kali sana ambazo zinaweza zikasaidia kusogeza mziki wetu katika sehemu nyingine zaidi.
Hamna kitu ambacho nimefurahi kama Jumapili kile kipindi cha Idi Palmer.
Yeah.
Nikaona pale mwishoni production ya Mogella. Nikaona da kweli jamaa saizi ni next level sababu
Yeah, sasa hivi tunafanya kipindi hicho na kuna kipindi kingine cha Minibuzz kile tunafanya pia.
okay.
Wiki ijayo tutakuambia.
Okay, ni level nyingine.
Yeah.
Safi sana, hongera sana kwa hilo na Mungu akutangulie.
Yeah, asante.
Okay, pamoja sana mwanangu, tunashukuru sana kwa ajili ya kuja na anytime muda wowote kama kuna mikwaju mipya
Yeah, asante sana. Yeah.
Mwambie wanakaribishwa kwenye video
dondosha tu, mtu mzima atakuja
Sema
yetu,
kuipremia.
mimi na kitu cha kumwambia
wanakaribishwa kwenye video yetu bwana.
Mimi wewe
Jeff kwamba wiki ijayo nataka aje Atisilai hapa atambulishe ngoma yake, kwa hiyo na yeye awaahidi wananchi kama atakuwepo.
Artist Lai.
Atisilai wiki ijayo.
Artist Lai hapa nyumbani kwake. Yaani yeye aje anytime.
Waambie wanakaribishwa kwenye video yetu bwana.
Yaani Jeff ndo waahidi watu au Atislai waahidi watu?
Jeff awaahidi watu kwamba atakuwepo kwa sababu tunasubiri ruhusa ya mkubwa hapa. Yeah.
Au sio?
Hamna shaka hapa nyumbani ni kwa wasanii.
Yeah.
Kama una ngoma kali una premiere, unatoa taarifa mapema na mpango mzima
Yeah. Yeah.
Oye, biti imekata huko, biti.
unakuwa hivyo. Kukua kwa sababu mimi sijavaa hizo maneno.
Yeah.
Anyway, Artist Lai anakaribishwa sana Mo, kampe taarifa hizo akaribia hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Jamaa yangu Sambi Nyigwa
Atislai hivyo kwanza Atislai humo ndani ni ameimba vipi? Kwa sababu Atislai mimi huwa nasikia kama anafanya style kama za kiroboto roboto hivi.
Yeah, ndo sasa kuna ngoma yake amefanya hip hop.
amefanana naye tu kwanza hata ukimwangalia.
Kafanya ngoma yake moja hip hop, kapita kaongea mengi kwa sababu ana mengi ya kuongea. Si unajua kitambo amekuwa kimya.
Okay.
Yeah, mtasikia siku hiyo.
Au sio?
Yeah.
Bana ni producer anaitwa Mogella, studio inaitwa 14 Records, au sio?
4. Yeah.
Location ni pande za Area A.
Yeah.
So kama unataka kufanya ngoma na jamaa, ruksa anytime, jamaa amekupa namba yake ya simu, lakini pia unaweza kumcheki kupitia fan page yake ya Facebook, mkafanya connection ili ufanye naye ngoma, au sio? Bana, dakika 41 hivi sasa baada ya kutimia saa 9 kamili za alasiri, unasikiliza Dome Hits ya ABM Radio right now, ikiwa ni session ya ngoma kali ambazo pia zinafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa Kidodoma Dodoma, au sio? Okay, who that?
Bizo MC pamoja na Double I, double D, double
Unajifanya nyumbani ni geti kali,
Sawa sawa.
B, sawa sawa.
kumbe umechoka kudandadanda kudandia, hata visivyodandiwa.
Sitarudi hapa kwa ajili ya kuambia kwa heri kupitia ABM FM Radio 91.7 pamoja na 98.5 na Bwana Moyo pamoja na wote ambao mmesupport.
Unajifanya nyumbani ni geti kali, kumbe umechoka kudandadanda kudandia, hata visivyodandiwa.
So enjoy nayo.
Kushoboka kwa wanaume ndo yako tabia,